Siku tatu zilizopita, tovuti ya Chuo Kikuu cha Dodoma ilibandika tangazo lililoweka bayana uamuzi huo wa chuo hicho muhimu nchini kwa kufundisha kada ya ualimu ya kwamba mwaka huu UDOM haitachukua wanafunzi katika kozi takriban 11 ilizokuwa ikidahili wanafunzi zamani. Hatua hiyo imeibua baadhi ya wadau wa sekta ya elimu nchini ambao wametoa maoni yao kuhusu nini wamekiona katika hatua hiyo.
Kwa hiyo mpango ule wa awali wa jinsi zilizokuwa zimedesainiwa umebadilishwa na kuwa huu mpango wa sasa. Athari zitakuwepo na pengine kwa sababu hizi degree mpya ambazo zinapendekezwa hazijaletwa kwa ajili ya kufanyia mabadiliko yaliyojaribiwa, huenda hatutaona athari kwa haraka sasa hivi, isipokuwa athari zitakuja baadaye. Athari ya haraka haraka ambayo unaweza ukaiona ni kwamba wale ambao walikuwa wameshajiandaa kwa ajili ya kuingia kwenye hizo degree programs sasa inabidi waanze kufikiria upya ili waendane na zile ambazo vyuo vikuu vitazitangaza ambazo ni tofauti kidogo na zile ambazo zilikuwepo. Athari nyingine ambayo unaweza ukaiona ni kwamba haya mabadiliko yameangalia zaidi zaidi soko la ndani, kwa sababu ukisema degree ya chuo kikuu sio kwamba wanaoingia katika degree hiyo ni wa Tanzania tu, wanakuja watu wa mataifa mbalimbali. Kwa hiyo inaweza ikawa ni degree ambayo wewe unaona kwa mahitaji yako ya ndani uibadilishe, lakini pengine wale mahitaji ya nje hawakuona sababu ya kuibadilisha.
Msomi mwingine wa masuala ya elimu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Faraja Chrysostomos, naye amekuwa na maoni yafuatayo.
Inawezekana Tume ya Vyuo Vikuu ikawa imekishauri Chuo Kikuu cha Dodoma kwamba hizi programu katika huu mchakato wa kufanya mapitio ya programu za vyuo vikuu mziondoe, kwa sababu huenda hazina tija na hazikidhi matakwa ya sifa za walimu Tanzania. Kumbuka programu zote ni za ualimu. Sasa iwezekana ni kweli kuna programu ambazo unaziona ni za muhimu na zinaendana na mahitaji ya soko, kwa mfano TEHAMA.
Ingawa athari za muda mrefu zimeelezwa na wataalamu wa masuala ya elimu, athari za muda mfupi na wakati wa uamuzi huo wa serikali zimeelezwa na baadhi ya wanafunzi waliowahi kusoma katika chuo hicho mashuhuri nchini.
Wahitimu wa kidato cha sita kwa mwaka huu, yaweza kuwa kuna watu kwa idadi kubwa walikuwa wanahitaji kwenda kusoma hiyo kozi na walijipanga kabisa kwamba wanawiwa kwenda kuisoma hiyo kozi, lakini baada ya kufika chuo kikuu, yani baada ya kwenda kuapply chuo kikuu saizi cha Dodoma, wanaona kozi hizo hazipo. Kwa hiyo tunaanza kupoteza wataalamu baadhi ambao walikuwa wanahitaji yani tuwapate kwa kipindi hichi, lakini kwamba kwa mwaka huu unaofuata tutakosa kabisa nini hao wataalamu.
Ila pia naweza kusema kwamba inaweza ikawa ina athari kubwa kwa wale ambao wamesoma, na inaweza pia ikawepo inawanyima wengine nafasi kusoma kozi hizo.
Kwa hiyo huenda hata ufutaji wa hizo kozi ni kwa sababu wao wamekaa wakaona katika kozi hizi kuna kozi hizi za kuzifuta na hizi za kuzibakiza, lakini na kuboresha sekta ya elimu.
Inaelezwa kwamba uamuzi wa kuondoa kozi hizi ni sehemu ya mabadiliko makubwa ambayo vyuo vikuu vya umma vimetakiwa kuyafanya kutokana na mapitio yaliyofanywa na vyuo hivyo pamoja na Tume ya Vyuo Vikuu nchini TCU. Hadi tunakwenda mitamboni, si TCU wala uongozi wa UDOM uliokuwa tayari kutoa maelezo zaidi kuhusu hatua hii, zaidi ya kuiambia Azam News kuwa taarifa zitaendelea kutolewa wakati ukifika. Upendo Michael, Azam News.